But I must call the station and report everything that is going on right here.
Sasa mwalimu unajitaka ati uko mbele ya wanafunzi. Ndakupiga risasi mimi sicheki na wewe.
I said do it. Come on, go on and do it.
I do it. Ndakushutia wewe. I'm counting 1 up to 3. Kama utakuwa umeweka simu chini utakula risasi. 1
Shaka simu chini.
2. Wewe. Wewe. Shut up. Fungeni mdomo. We mweusi, funga mdomo. Look at you.
Come in. Come in. Ah, officer.
Mwalimu.
Karibu sana, karibu.
Kazi ni kula tu school fees.
No. You may have a seat.
Uko salama mwalimu?
Karibu. Ah, niko salama labda wewe.
Uko salama kabisa.
Niko salama.
Na mkate inaendelea je, habari ya mkate?
Ah, mkate, I think ziko sawa.
Mkate pia iko salama mwalimu.
Yeah, I think they are good.
Okay, that's very nice.
Yeah.
So mwalimu, without wasting my time, let me introduce myself.
Okay.
Majina naitwa Officer KADUSKO.
KADUSKO.
Yes, mi natoka kwa Kaveve Kazoze Police Station.
Okay.
Hii yenye iko hapa chini yenye ilitengenezwa na Wajackoyah.
Oh, this one around along the oh, now I know it.
Hapo hiyo. Hii yenye inasponsiwa na Bob Marley.
Oh, the sponsor is Bob Marley.
Yes, alafu Vybz Kartel ndio shareholder.
Okay.
Yes, I'm coming from that police station. Na mimi nakuja natoka kwa department ya maofisa ya Msumeno.
Uh-huh. Oh, Msumeno department.
Yes, ndio maana nimebeba hii ni ID yangu.
Oh, this is your ID.
It's my ID.
Yeah, good.
So, I hope you are Mr.
Yeah, I'm Mr. Odundo.
Odundo.
Yeah, Justus Odundo.
Justus Odundo?
Yeah, and I'm the head principal of this school.
Yes. Then I'm in the right school.
Of course, you are in the right school.
Yes, I've been sent in this school to supervise the KCSE examination.
Yeah. You are the one we sent.
Yes, I'm the one who was sent.
And you're just alone or you with somebody?
Yes, I'm alone. Kwani mwalimu ulikuwa na expect mtu mwingine akuje na mimi ama
Of course, yes. I was expecting. I thought that a teacher from Huduma High School was the one who was to come to supervise our exam.
Huduma? Actually, mwalimu, that was the plan.
Uh-huh. Okay.
A teacher from Huduma High School ndiye alikuwa kuja supervise mtihani.
Okay.
But yesterday, we received a phone call from one of the officials in the Ministry of Education.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Akaongea na inspector, akaambia inspector atume ofisa kwa hii shule supervise mtihani za KCSE.
Mm. And why should the Ministry of Education make such changes without even letting us know?
Because in this school students wanaibia mtihani sana.
What?
Wanafunzi wanaibia mtihani sana KCSE.
No. No, officer, no.
It is true. Wacha kucheka mwalimu. Is a serious issue alafu unaonyesha meno.
Okay.
Usinionyeshe meno.
Okay.
Naweza kushika juu ya makosa kunionyesha meno, unasikia?
Okay, I'm sorry.
Usinishike, I'm very serious.
I'm sorry.
Students in your school are stealing examinations. Sasa, like last year, how many students got A's and above? How many?
A lot of my students got A.
A lot of the students, ndio,
In fact, we had a mean grade of A plain.
of A plane.
Yeah.
But the A plane was not genuine. Because when the student went to the university, hao ni alipata A.
No.
Lecturers wanateta sana.
What do?
Kwa sababu mwanafunzi anafanya kosi ya nursing, lakini lecturer akimwangalia anaona mwanafunzi anafaa kuwa plumber. Mwingine akiangaliwa amechagua kosi ya kuwa lawyer, lakini akiangaliwa hivi anafaa kuwa mtu wa hardware na wengine makanga. So the A's were not genuine. And that's why the Ministry of Education chose a police officer to come in this school to supervise the KCSE examination. Na ndio maana niko hapa.
Okay, officer, if that is the case, you've explained it well and I understand. And one thing that I can assure you, my students will still pass.
They will pass.
They will pass.
Okay, mwalimu.
That's an assurance.
Okay, no problem. Mimi sina shida.
Yeah.
You let us just go to the class, supervise hizo mtihani alafu tuone matokeo.
Yeah.
Sawa sawa?
Okay, I can see we still have some 5 minutes. Mbona wacha si nikuwekee chai ukunywe ndio tuende.
Hapana, sitaki chai mwalimu. Nilitoka kwa nyumba nilikuwa nimekunywa. Na pia nikapatana vijana kwa barabara wakivuta bangi, nikakunywa chai nyingine pia.
Okay.
I hope you understand.
Oh, I understand actually. I really do understand.
Yes, mwalimu.
Okay, let me take you to class.
Thank you very much, mwalimu.
Yeah, let me show you the way.
Yes, sir.
This way. I hope just you utawashtua.
Ah, sasa washukua mwalimu na karoski.
Come. Follow me.
Mwalimu, nimeacha mitihani, let me take the examination.
Yes. Oh, there is no problem. Just pick them up.
Okay, sir.
Yeah, pick them up. Utanipata Paveway?
Yes, sir.
Okay. Come in. Come in. Chantel, you're supposed to be in class at this time doing your exams.
Yes, sir, I'm supposed to be there.
Then why are you in my office?
Teacher, the reason as to why I've come to your office, it's because ule polisi mwenye ulimleta jana kwa class a supervise exam anatusumbua in such a way that we can't even concentrate with our exam.
Anawasumbua in what way exactly?
Teacher, jana venye ulimwacha kwa class a supervise exam, alichukua simu yake akapigia girlfriend yake.
Yes. What?
Yes, alimwambia hadi akuje kwa class yetu. Tukiwa in the process ya kufanya exam, girlfriend yake akaingia kwa class yetu.
Kijana, unaandika jina ya msichana, are you Naomi? Unaitwa Naomi? This case, yes, can you be serious? Naomi Mwikali. Andika jina nzuri. Na number 5 ni wrong. Wewe, wewe, funga hiyo loka. Funga loka. Try to copy, you will see. Utaniambia kama ni photocopy hapa. You may wrong, acha ujinga. Hey! Sweetheart! Sweetheart, darling. Ah! Darling!
Babe, hope sijakawia.
Ai, sweetheart, hujakawia sana haki. Eh? Nakwambia kile nilikuanga nimekumiss.
Na mimi nilikuwa nimekumiss sana, mimi ndo nilikuwa nimekumiss sana.
Na mimi ndo nilikuwa nimekumiss zaidi kusema ukweli.
Ai.
Kwanza nilikuwa nimemiss kukushika. Unajua mimi ni afandi.
Najua.
Najua mimi ni Mungu. Kwa hivyo naweza kushika anytime alafu unaenda huko unakawia hata huwezi kuja kunitembelea pia wewe. Wewe.
Ai.
Wewe kabobo wewe. Wewe.
Lakini si nilikuwa nimekumiss. Acha nikwambie. Kwanza una vile ulinipigia simu ukaniambia ati nikuje nikukalishe kwa hii shule ukisupervise mtihani.
Aha.
Hata sikukuwa na option. Nilikuja mbio ndio ni spend time na wewe. Unajua wewe kila siku unakuanga busy.
Si ati nakuanga busy kwa ubaya. Ni basi unajua nakuanga police station, napenda kuanga nimekalia huko na inspector. Anataka nishinde tu huko nikikimbizana na wafungwa. Eh? Lakini nilipigiwa simu nikaambiwa nikuja kwa hii station supervise mtihani. Nilisema nikuite at least ni spend time na my sweet sweet watermelon.
Aki babe, thanks kwa kunicall.
Eh? You are welcome, darling. Eh? Ni nini?
Changu nishika.
Mbona unajitoa kwa makwapa ya serikali wewe? Eh?
Mbona nisikushike na uko na hatia? Unajua ni makosa kupenda ofisa. Eh?
Najua
Alafu unakataa kushike.
Si ati sitaki unishike, ni venye hapa kuna watu wengi.
Venye nini?
Alafu unaona venye hao students wanatuangalia vibaya.
We mnaangalia nani hivyo? Mnaangalia nini? Mnaangalia nani? Can you look at your exam papers?
Sasa afande, unataka tu concentrate aje na exam zetu na mko hapo mbele mnatupigia kelele?
Kelele gani wewe? Sasa tukipendana hapa mbele ni makosa? Eh? Hebu shughulika na mtihani yako.
Hapana, mnatudistract.
Na kudistract kiaje? Wewe wacha ofisa apate raha za dunia, unasikia? Utaki ofisa apate raha za dunia? Can you concentrate?
Kama ulikuwa unataka kupata raha za dunia, si ungeenda huko nje utafute nyumba alafu upeleke girlfriend yako hivyo mjienjoy instead umlete hapo kwa class. Wewe sisi tunafanya exam.
Zote. Mimi nakubaliana nawe kabisa. Huyo afande anafaa atafute nyumba huyu.
Si ndio? Ama mpeleke police station.
Wewe, can you shut up?
Nini?
Mnarushia nani mdomo?
Tafuta nyumba afande.
Nitapiga marisasi, mnasikia?
Mpeleke police station.
Wewe. Can you concentrate with the examination? Kama sivyo ndapiga risasi za kisogo mshangae. Ushapiga risasi za kisogo wewe? Wewe. Usicheze na mimi. Fanya mtihani. Look at you. Watch officer jivinjari. Sweetheart. Achana nao hawa.
Chantel yani aliwaambia atawapiga risasi ya kisogo.
Yes, sir. After he threatened to shoot us, nobody spoke because we were even scared of getting shot.
And what type of a police officer is that? Huh? How can he come to class with his girlfriend while students are doing their national examinations?
Teacher, hata leo amemuita.
What?
Yes, actually, as we are speaking right now, ako kwa class na girlfriend yake.
Chantel, you should have told me all these things yesterday. I would have dealt with him.
Teacher, I was scared because I didn't know that he was going to repeat the same mistake. But after girlfriend yake alikuja kwa class, wakaanza vituko zenye wanafanyanga, I had to pretend that I need to go to the washroom so that nikuje nikwambie, you go and stop them because it's hard to concentrate, especially wakifanya hizo vituko zenye wanafanya huko.
Chantel, let's go to your class right now. And I promise you I am going to deal with that police officer. I'm going to deal with him. Huh? Hiyo ni tabia gani hiyo? Nataka wanafunzi wangu wafe. Huh? Afande. Yani wewe, instead of supervising exams, you have called your girlfriend in class and now you're playing pillow fights.
I'm just expressing my sweet love towards my sweet baby girl. Makosa iko wapi?
In class.
Si ndio, kwani kuna shida? Is there any problem, sir?
Officer, don't you see? You are disturbing my students. You are even distracting them. They can't do their national exams.
Hai, mwalimu ameniambia amemaliza mtihani. Actually nishawamakia. Huwa kuna 04, 05 na 07.
Nani?
Wewe, shut up! Niliwaambia muongee mkiongeleshwa. Mnasikia? Can you shut up or I shoot you? I will shoot all of you. Alafu niwashutie. Mkufe mkisikia harufu mbaya. Try to talk.
Officer, Afande,
Nilikula madodo, sitaki ujinga.
Afande, I don't mean to disrespect you, but I'm very sure you must be really out of your mind.
Na mwalimu sikia nikiwa unaniongelesha hapa unataka unasikia?
In fact, let me call the OCS from the police station where you're coming from.
Unapigia CS mwambie nini?
I am telling him everything that is going on here. Everything. That instead of you supervising exams, you've called your girlfriend, you are playing pillow fights in class while threatening to shoot my students. Yes, that is what I'm telling you.
Mwalimu. Mwalimu, weka hiyo simu chini ama nikupige risasi moja ikuweke chini.
Officer, if you want to shoot me, go ahead. Go ahead and do it. Do it. But I must call the station and report everything that is going on right here.
Sasa mwalimu unajitaka ati uko mbele ya wanafunzi.
Ndakupiga risasi mimi sicheki na wewe.
I said do it. Come on, go on and do it.
I do it. Ndakushutia wewe. I'm counting 1 up to 3. Kama utakuwa umeweka simu chini utakula risasi. 1
Mwalimu, weka simu chini.
Shaka simu chini.
Weka simu chini mwalimu.
Shaka simu chini.
Weka simu chini mwalimu, weka simu chini.
Shaka simu chini.
2.
Weka simu chini mwalimu, weka simu.
Shaka simu chini.
Wewe. Shut up. Fungeni mdomo. We mweusi, funga mdomo. Look at you. Babe. Kuja, kuja. Sweetheart, lazima utoroke. Si unaona umeua mtu?
Ai, si mimi babe, tunaenda wapi?
Eh?
Tunaenda wapi?
Na leo tukimbilie South Africa.
So basi tuende babe, mimi akisi sitakushuka juu ya kuwa mtu.
Hata mimi sitaka ushiko, tulikuwa na wewe.
Mungu umemuua.
Babe, tushikamane moja kwa moja hadi South Africa. Nishikie hii. Sawa basi, chukua pilo twende. Chukua pilo. Toka kwa mlango wewe. Toka hapo. Siwezi mwachia simu. Hizi mtihani nimeenda kumark mbele.
Mwalimu!